Jina naitwa Alavuya Michael Ntalima, ni afisa msajili wa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa mkoa wa Mbeya. Hivi karibuni tulikuwa tuna zoezi la usajili la watu wenye miaka 18 kuendelea, na tumekuwa tukilifanya kila siku katika ofisi yetu, na watu walikuwa wakija kwa wingi sana katika ofisi yetu, lakini hivi karibuni jinsi siku zinavyozidi kuja watu wamekuwa wakipungua. Kwa mfano siku ya tarehe 19 ilikuwa ni siku ya Jumapili, tulifungua ofisi kama kawaida, lakini wananchi waliokuja walikuwa ni wachache sana. Tarehe 20 ambayo ilikuwa ni jana Jumatatu, pia wananchi walikuja lakini kwa uchache sana. Siku ya leo nimekuja asubuhi nikiamini kwamba nitakuta wananchi wengi sana ambao nimewasajili, lakini watu hapa hawapo, wamepungua. Lakini hii inawezekana ikawa ni moja kati ya vitu vifuatavyo, kwamba kwa sababu kuna namba ambazo zimeshatoka katika wametumia wananchi katika simu zao za mikononi, yawezekana wananchi wengi ambao tumewasajili namba wamezipata. Ndio maana unavyoona ofisi ya NIDA sasa hivi tuko katika hali ya utulivu, tunaendelea na kazi zetu za kawaida. Lakini pia inawezekana kwamba kuna zile namba ambazo tulipewa maagizo kwamba tuzipeleke katika ofisi za kata, mitaa na vijiji, zimezidi kuwasaidia wananchi kwamba hata walioko mbali wameweza kujisajili kwa kutumia zile namba ambazo zilikuwa zimebandikwa katika ofisi zao. Kwa inawezekana vyote vikawa ni sababu, lakini naweza nikasema nashukuru sana kwa sababu kwangu mimi inaonyesha kwamba wananchi wengi wamepata namba na ndio maana hawajaja. Lakini hata wale wachache ambao hawajapata namba wamekuwa wakija kuchukua namba, lakini ni wachache sana sana sana. Kwa ni matumaini yangu kwamba yawezekana kazi ambayo tumeifanya basi inaonekana kwamba wananchi wamepata namba na wameweza kusajiliwa alama zao za vidole katika mitandao mbalimbali ya simu. Lakini mimi sitaki kuamini kama kuna mtu anaweza kukaa nyumbani akasema basi tu siwezi kuchukua namba kwa sababu lengo langu halijatimia. Kumbuka mwananchi ajue kabisa NIDA kama NIDA ina utaratibu wa kutoa namba. Si kila mtu unayepiga naye picha siku moja wote mnapata namba siku moja, kwa sababu kila mtu anaangaliwa kutokana na fomu yake alivyojaza na maombi yake aliyoweka. Kama ametimiza vigezo ataenda na atapata namba, lakini kama vigezo havijatimia huyo mtu anaweza akacheleweshewa namba, na ndio maana wanakuja, wakija hapa tunaweza kuwaambia tu kabisa kuna tatizo hili, rekebisha ili namba iweze kutoka, au fanya nenda hapa na hapa, kwa sababu kuna wengine wanakuta hawakupitia uhamiaji au hawakuweka sahihi katika fomu zao samani, au wengine hawakuweza kwenda kabisa katika ofisi za mitaa na kata. Kwa hivyo ni vitu vya msingi sana ambavyo mwananchi ni lazima avifanye ili aweze kupata namba na hatimaye kitambulisho cha taifa kiweze kutoka. Kwa kuchelewa kwa namba inaweza kwa sababu tu ya mapungufu ambayo yapo katika fomu yake au kutokana na jinsi mfumo ambavyo unatengeneza namba, kwamba yuko sawa lakini bado hajafikia sehemu ya kutoa ile namba na mfumo hauja generate namba yake. Kwa hiyo naweza nikasema ni hivyo tu. Kuna watu wanakuja hapa kuchukua namba, tunawaambia kabisa fika katika ofisi yako kata, kitambulisho chako kiko pale. Na hivi vitambulisho unakuta vimeshakuja muda mrefu sana, lakini wananchi wengi hawakuweza kufanya nini, kufikisha pale, na vile vile pia hawajavichukua. Sio, umeelewa? Kwa unakuta vitambulisho vipo lakini wananchi hawaendi kuvichukua. Lakini kingine ambacho naweza nikasema, vitambulisho hivi pia vinakuja kwa awamu. Kama ninavyosema, yani tunazungumzia swala zima la utaifa, uraia wa mtu. Sio kitu tu ambacho unaamka tu asubuhi na kurupuka unafanya. Lazima tufuate kanuni, taratibu na mwenendo ambao tumewekewa na taifa letu ili kuhakikisha anayepata kitambulisho cha taifa ni Mtanzania na si mtu mwingine. Nachoamini, mamlaka ya vitambulisho kama mamlaka ya vitambulisho ilijipanga na ikatupatia uwezo wa kuhakikisha kwamba tunatoa namba kwa wananchi. Sasa na naamini hata hizo sehemu nyingine, kwa sababu inawezekana namba zimechelewa kupata, yaani mwananchi kwenye simu yake hajapata namba, lakini naamini hata huko kwingine ukiwasiliana kwa siku ya leo, wengi bado watu wamepungua, yani si kwa wingi huo. Lakini nachosema kitu kingine, wananchi inawezekana wengi wanakuja si kwamba hawana namba, wengine wana namba, wengine hata vitambulisho vimefanya nini, vimetoka, lakini hawajui wapi waende wapate zile taarifa. Kama Mikolo kwa mfano hiyo, kule unakuta ni majiji mengi, watu wako wengi, mtu anaona ni bora afike katika ofisi ya nini, ya mamlaka ya vitambulisho ili kupata ile huduma, lakini uhalisia huduma imemfuata katika ofisi yake ya kata, iko katika ofisi ya mtaa wake. Lakini niseme pia na mazoea wa Tanzania kwamba mara nyingi tunapenda kufanya vitu mwishoni. Ukishataka kufanya kitu mwishoni, lazima uwe kwenye pressure.
Sasa nini kinatokea? Kwamba mtashangaa mnakuja watu wengi kwa wakati mmoja, lakini kumbe unapofika katika ofisi ya NIDA huduma ishakufuata katika ofisi yako ya kata, lakini huna taarifa. Umeona? Kwa kikubwa nicho, lakini kama mamlaka ya vitambulisho jamani, waliipanga na walitupatia uwezo wa kuhakikisha kwamba tunafanya kazi usiku na mchana ili wananchi waweze kupata namba kwa wakati. Mimi ambacho ningeomba wananchi wajitokeze tu, kwa sababu kuna watu ambao mpaka leo naamini hawajajisajili. Waje, sisi NIDA kama NIDA tunafungua ofisi muda wa kazi mpaka siku ya Jumamosi, kwa maana ya mkoa wa Mbeya tunafanya kazi, ikibidi mpaka Jumapili huwa tunafungua kutokana na uhitaji na wingi wa wananchi ambao tunakuwa tukiwahudumia. Kwa sababu unaweza ukaja siku ya Jumamosi ukakuta bado una wananchi wengi. Kwa mfano kama mwezi huu mzima mimi sikumbuki lini ambapo hatujafanya kazi. Kwa sababu kila Jumamosi tulikuwa Jumapili tuko kazini tunafanya. Lengo lilikuwa ni nini? Lengo ni kwamba mwananchi anayekuja ofisini apate huduma na hatimaye aweze kupata namba yake. Lakini kwa wale ambao hawajajisajili kabisa, kokote walipo wasisite kufika katika ofisi za NIDA, watahudumiwa. Kwa maana ya mkoa wa Mbeya, basi wilaya zote za mkoa wetu ofisi za NIDA zipo, wafike na watahudumiwa. Na hata kama una changamoto yoyote usisite kufika katika ofisi za NIDA. Ukifika pale utakutana na maafisa ambao wao watakuelekeza nini cha kufanya ili uweze kupata namba yako.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.